Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Sasa sisi ni Victory Attorneys and Consultant, kampuni ya mawakili, lakini pia sisi ni Victor's Hub Limited. Ni kampuni ambayo isiyo ya faida inayoendeleza mambo ambayo yanahusiana na kuendeleza vipaji au maendeleo ya industry ya sheria. Kwa hiyo sisi kama Victory Attorneys and Consultant tunaandaaga mashindano ya mahakama za kufikirika kwa maana ya kuwajengea wanafunzi uwezo wanaposoma tu kwa nadharia kule shuleni wapate nafasi ya kuja kuvipractice au kuvifanyia kwa vitendo vile ambavyo wamekuwa wamevisoma kule shuleni. Lakini pia sisi tunaenda mbali zaidi kwa sababu hatujikiti tu kwenye yale wanayosoma kule shuleni au vyuoni, tunajaribu kuangalia maeneo mapya ya sheria yanayoibuka. Tukumbuka mwaka juzi tulikuwa na issue ya ulinzi wa taarifa binafsi, ni jambo ambalo linaibukia. Na mwaka jana tulikuwa na issue ya sheria za fedha pamoja na ukuaji wa teknolojia fintech pamoja na e-commerce pamoja na mambo yanayohusiana na akili mnemba. Lakini mwaka huu tumeona kwamba sasa hivi kuna biashara kubwa inafanyika ya hewa ukaa, ni eneo jipya ambalo linakuja na serikali pia imewekeza nguvu nyingi huko. Kwa hiyo ni muhimu kujaribu kuchochea na kuonesha kwamba hili ni eneo jipya ambalo linaibukia na ni vizuri wanasheria wakaanza kuelewa kuhusiana na biashara ya hewa ukaa.
Mmekusanya vijana wangapi kutoka vyuo vingapi?
Mashindano huwa yanakuwa open kwa vyuo vyote Tanzania, lakini kuna mchakato. Mchakato wa kwanza, wanaandika mawasilisho yao ya maandishi, na baada ya pale tunasaisha na kutafuta vyuo 10 ambavyo vimefanya vizuri katika wote waliowasilisha. Kwa hiyo kwa sasa tuna wanafunzi 20 kwa maana timu 10 ambazo zina wanafunzi wawili kila timu, na hao ndo wanashiriki sasa katika mashindano sasa ya njia ya mdomo baada ya kushinda yale timu 10 bora za mawasilisho ya njia ya maandishi.
Matarajio yenu kuzalisha nini kwa wanafunzi hao?
Matarajio yetu ni kuwa na wanasheria ambao hawasomi tu nadharia shuleni au hawawi surprise kufika tu mahakamani kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza vyuo, lakini wanaanza kupata ile hisia ya namna ambavyo mahakama zinafanya kazi, namna gani wakili anavyokuwa mahakamani anatakiwa kuwasilisha mawasilisho yake na namna gani ambavyo anaweza akasaidia jamii katika sheria mpya ambazo zinaibukia.
Washindi sasa wanapata nini?
Washindi wanapata tuzo kwa maana ya trophy, kuna makombe, lakini pia sisi kama Victory Attorneys and Consultant tunatoaga tuzo mbalimbali ikiwemo kuwasomesha law school, lakini kuna wale ambao tunawapatia internship, yani wana uwezo kujishikiza katika kampuni yetu ya mawakili kupata uzoefu ambao inakuwa ni full paid up internship. Lakini pia hapa wanaokuja na utaona majaji waliopo ni wakurugenzi kutoka makampuni tofauti tofauti ya sheria na maeneo haya. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kupata ajira, na utaona kwamba hata ambao watu wanaoshiriki sasa hivi kuandaa haya mashindano wengi ni wale washiriki waliopita katika mashindano waliopita, maana haya ni mashindano ya 4 sasa.
Majina naitwa Anna Oscar Kitindi, ni mwanafunzi wa Law School of Tanzania na ni mshiriki pia katika mashindano haya ambayo yameanzishwa na Victory Attorneys mwaka huu 2024. Kwangu binafsi kuwepo katika mashindano haya ni moja kati ya a very great opportunity, na kwanza tungependa kuwashukuru Victory Attorneys na Victory Hub kwa kuanzisha mashindano haya, kwani tunapokuwa shuleni sana sana tunajifunza sana sana mambo ambayo ni substantive, lakini tukiwa hapa kwenye mashindano haya ya Moot Court tunakuwa exposed to the real practice, the real procedures and advocacy skills, ambapo tunaweza kujifunza sisi kama wanafunzi ni kwa namna gani tunaweza kujifunza kwa vitendo, na hata baadaye tukija kuwa mawakili basi tutakuwa na elimu ya kutosha na ujuzi wa kutosha wa kukabiliana na kesi mbalimbali mahakamani na kudeal na cases ambazo zina raise trends ambazo zina raise kila mwaka.
Kuna pressure yote kimashindano?
Of course pressure ni kubwa kwa sababu vyuo vimetoka Tanzania nzima. This is a national moot court competition. Kwa obviously pressure ni kubwa, lakini tumejipanga na tuko tayari kushinda.
Matarajio?
Matarajio sana sana ni kuwa connected, kuona namna ambavyo senior advocates wanafanya mambo yao, tunakuwa connected to judges, wanafunzi wenzetu ambao pia wametoka katika vyuo tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi kushinda sio tu kupewa awards mwishoni, lakini pia kuwa connected na watu ambao wanashiriki kwenye mashindano haya, kwetu sisi ni ushindi tosha.
Kwa majina naitwa Elisha Dominicus Nyelesi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza. Binafsi napenda kushukuru, kutumia nafasi hii kuwashukuru Victory Attorney kwa kuandaa mashindano haya ya taifa ya wanafunzi ambao wanachukua mafunzo katika elimu ya sheria. Binafsi naweza nikasema kwamba the wait has been so long tukisubiria hili jambo, na hatimaye leo hii sasa tumepata nafasi ya kuweza kufungua rasmi tukio hili. Tunaamini kwamba tukio hili ni sehemu ya kutu expose kwenye ulimwengu wa sheria, lakini pia kutukutanisha na watu ambao hatukuwahi kutegemea kukutana nao. Shukrani zangu za dhati sana ziwaendee sponsors ambao wanadhamini na kutoa majitoleo yao na mchango wao wa dhati kuendesha shughuli hii. Binafsi nilichojifunza kwa muda mfupi ambao nimeweza kushiriki hapa au kukaa kupokelewa katika Victory Attorney ni kwamba Victory Attorney, it is the best place that every pursuing lawyer ambaye ni kijana anatakiwa atamani kufikiria, na wasiogope kupractice au kushiriki katika moot court competition. Kwa sababu gani? Ndizo ambazo zinatujengea uzoefu wa sheria, kufanya research vizuri. Kwa hiyo hata usipobahatika kuwa mshindi, baadaye unaweza ukawa imekujengea kuwa mwandishi mzuri au a good researcher katika taaluma ya sheria. Lakini mwisho kabisa naweza nikahitimisha kwa kusema kwamba sheria is all about kuwa good with the law, lakini pia being good with the people. That is the best way to pursue law.
Ambalo linafanyika leo ambalo mimi nimebahatika kuombwa kulizindua ni mashindano ya uwakili ambayo yanashirikisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa nchini kuhusu swala linalohusiana na sheria ya hewa ukaa. Sheria hiyo ni eneo jipya kabisa la kisheria ambalo ndio sasa hivi linakuwa na linaongezeka zaidi kwa sababu ya dunia kutaka kujaribu kuhifadhi mazingira. Hewa ukaa inaharibu mazingira, na kwa hiyo jinsi mojawapo ya njia ya kuweza kuweka mazingira vizuri ni kuhakikisha kwamba dunia inapunguza uzalishaji wa hewa ukaa, lakini wakati huo huo kuongeza uzalishaji wa hewa safi ambayo ni oxygen. Sasa sheria hizo kwa sababu hilo ni eneo ambalo ni jipya sana la kisheria, sheria hizo ndo kwanza zinaanza kuja katika mifumo yetu ya kisheria, na sisi kama mojawapo ya nchi ambazo zinaendelea hatuwezi kuachwa nyuma kwenye eneo hilo. Sasa kwa sababu ni swala linalohusu sheria, ni muhimu sana kwa wanasheria kuweza kulifahamu na pia kupata nafasi ya kuliangalia kwa undani zaidi ili waweze kujiandaa kwa mambo ambayo yatakuja baadaye katika wakati tutakapofika muda wao wa kufanya kazi za kisheria. Hawa ni wanafunzi wa vyuo vikuu ambao bado wako chuoni, watatoka kule, wataendelea na masomo, watakwenda kwenye mafunzo ya law school, watakuwa mawakili, watakuwa wanasheria, watakuwa wafanyakazi kwenye maeneo mbalimbali. Wanahitaji kupata ujuzi huo. Sasa hii inayofanyika leo ni katika kuwaandaa, kwanza kuwapa upeo mkubwa zaidi wa eneo hilo la kisheria, kuwapa nafasi pia ya kufanya mazoezi ambayo yatawajenga wao kama mawakili, kama wanasheria, ili waweze kujiandaa kwa ajili ya kazi hizo wakati utakapofika. Mapya kabisa. Mimi kwa mfano nilimaliza chuo miaka mingi sana iliyopita. Na wakati ule haya mambo hayakuwepo. Hakukuwepo Na sheria ambazo zinatawala masuala ya namna hii. Ni maeneo mapya kabisa ya kisheria. Kwa wao ni muhimu sana kujifunza, kwa sababu sasa hivi ndiko tunakoelekea. Sasa wao ni vijana watakao kuja kufanya kazi miaka ya mbele, na wakati huo sheria haitakuwa kama vile ilipokuwa wakati ule. Wakati wetu sisi tulikuwa tunaangalia sheria kama sheria ya jinai ambayo inahusu mtu mhalifu amekamatwa, anapelekwa mahakamani, anashtakiwa na anajitetea, anatetewa na wakili, umemaliza. Sheria ya madai, watu wameingia mkataba, mmoja kavunja mkataba, anadaiwa na mwenzake ama kamdhuru mwenzake, amefanya kosa la kimadai, anashtakiwa, anadaiwa fidia, vitu vya namna hiyo. Hayo maeneo hayo sasa hivi yameshapanuka na yanayokuja sasa hivi ni maeneo mapya kabisa. Mojawapo ni hili la hewa ukaa. Ni pamoja na masuala yanayohusiana kwa mfano na computers. Haya ni maeneo hayakuwepo. Wakati ule, wakati kompyuta hazipo, hakukuwa hata na haja ya kuwa na sheria inayohusu kompyuta. Lakini sasa hivi lazima kuwepo na sheria ya jinsi ya unavyotumia kompyuta, jinsi gani unavyotumia taarifa unazozipata kwenye kompyuta, unavyotoa taarifa kwa watu wengine, unavyosambaza taarifa. Kwa hiyo hizi ni sheria zinakuja zikiwa mpya, na kwa vijana hawa kwao ni muhimu kuzifahamu, kuzifanyia kazi, kujiandaa, kupata mazoezi ya jinsi ya kuzitumia hizo sheria. Mi nasaha zangu kwao ni kwamba wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuzifahamu hizi sheria, kwa sababu ndio maeneo ambayo wao watakwenda kufanyia kazi zaidi. Haya mambo mengine ambayo sisi tulikuwa tunafanya zamani yanaanza kupungua umuhimu. Na kwa hiyo kama mtu unataka kujiweka tayari kwa ajili ya kazi za wanasheria zinazokuja baadaye, lazima uziangalie hizi, uangalie haya maeneo yanayohusiana na sheria zinazokuja, zinazotawala masuala ambayo ni mapya duniani. Vinginevyo utajikuta na wewe sasa unakuwa na akili za kizee kama sisi, alafu utashindwa kufanya kazi katika mazingira ya sasa hivi.